Wapenzi wa zamani Wema Sepetu na Patrick Christopher Kamwele ama ukipenda PCK wamesameheana baada ya kuingia katika bifu kali mno takriban miaka miwili mitatu. Wema Sepetu katika mahojiano mwaka huo alidai kwamba PCK alikuwa amemkoni takriban shilingi milioni 40 za Kitanzania wakati wakiwa katika mahusiano yao. Walakini wakati huo PCK akitumia ukurasa wake wa Instagram alimjibu Wema Sepetu na akamuuliza ikiwa kama mwigizaji huyo alikuwa anajua kiwango kikubwa cha pesa, kwani kulingana na PCK madai ya Wema ilikuwa amemshangaza, kwani yeye ndiye aliyekuwa akifadhili miradi ya Wema Sepetu kadhaa ikiwamo mradi wake wa filamu ambao alifanya kazi na mwigizaji wa Ghana, mwigizaji wa kutoka Ghana anayejulikana kama Van Vicker. Aliendelea kusema kwamba pia ile biashara ya Wema Sepetu yeye ndiye aliyekuwa amempatia hela aende nchini China kwenda kununua mzigo ili afungue duka. Pamoja na hayo, PCK alieleza wakati huo kwamba nyumba aliyekuwa akiishi Wema alikuwa akiishi bure na ilikuwa nyumba yake. Vilevile pia PCK alifunga kwamba Wema Sepetu alikuwa anaendesha gari lake, kwani yeye ndiye aliyekuwa na hati za gari hilo na gari hilo lilikuwa zimeandikwa na jina lake. Lakini kwa sasa wapenzi hawa wameombana msamaha na kuwapa kutojibishana tena mitandaoni na kutiana aibu katika mitandao ya kijamii, na wameapa kwamba wataweka tofauti zao kando kwa ajili ya maendeleo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa PCK ameandika ujumbe huu akimwambia Wema Sepetu kwamba ombi lako nimelipokea kwa moyo mmoja na nimekusamehe kutoka moyoni. Pia amesema kwamba pia hata mimi nisamehe pale nilipokosea na undugu wetu uendelee na nitaendelea kukuheshimu kama dada yangu, na mimi pia nakuomba sana na nakusihi uniheshimu kama kaka yako ili maisha yaendelee kwa amani. Vile vile pia amewaomba Watanzania kwamba ndugu zangu, leo na natamka hadharani, sina tatizo lolote na Wema Sepetu na ninamsamehe kwa yote, na ukizingatia sisi ni Waislamu tunatakiwa kusameheana. Kwa kweli ni vizuri kukosana kuko, lakini pia ni vizuri watu wanapokosana kuombana msamaha, maanake maisha ni mafupi. Leo utaongea hivi, pengine kesho Mwenyezi Mungu akakuchukua. So ni vizuri mtu ukikosea mtu na ukijua kweli umekosea, ni vizuri kuombana.